Kama ndo mara ya kwanza kabisa unatazama platform hii, kwa majina naitwa Cleus Nicholas, tokea Bethree Hub, moja ya taasisi ambayo tunashauri kuhusiana na biashara pamoja na uwekezaji. Na leo nitakuwa nikizungumzia moja ya mada ambazo zinahusiana na household financial management, yani mtindo wa kuweza kutawala au kumanage vizuri fedha yako hasa hasa katika familia. Tunaishi katika familia nyingi ambayo tunahitaji kuwa na mtindo wa kumanage fedha. Sasa hii inaweza ikakupa manufaa makubwa sana. Cha kwanza kabisa tunasema kuna general knowledge inatakiwa kuwa nayo kuhusiana na financial management. Hii kwa nini? Kwa sababu inakusaidia kuishi katika namna ambayo unaishi katika mfumo ambao unakuwa hauna madeni. Tunasema debt free. Unapokuwa unaishi katika mfumo wa familia ambao hamna madeni, hii itakusaidia sana kuweza kufanikiwa, lakini pia kutengeneza mipango na mkaweza kuitekeleza. Lakini kitu cha pili kabisa tunasema ni spending. Tunashauri sana katika mtindo wa maisha na katika familia muweze kuishi katika maisha ambayo mna spend kidogo lakini mnabakiza. Yaani tunasema unafanya less spending, kwamba unakuwa na kipato lakini kipato chako unatumia kidogo, kile kinachobaki unaweza kuwekeza. Lakini pia katika mtindo wa maisha au namna ya kumanage vipato katika familia, tunashauri pia kuwa na budget. Sasa budget ni mtindo ambao mtu unakuwa na mwongozo, unajua mapato na matumizi yako katika kipindi fulani. Na hii kwa nini tunasema katika familia tunapita katika vipindi mbalimbali, tunahitaji kufanya matumizi. Let's say inapita kipindi cha likizo, inatakiwa kusafiri, kuna misimu inatakiwa watoto kwenda shule. Kwa hiyo mtindo wa maisha ambao ni mzuri au tunasema katika kumanage mambo ya fedha katika familia ni muhimu kuwa na budget. Kwa sababu gani? Budget itakuongoza na itakwambia kwa katika msimu huu nitahitaji kutumia kiasi gani, nahitaji kusafiri, unahitaji pia kwenda katika matukio mbalimbali ya kijamii na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana katika maisha ya kifamilia. Lakini kitu kingine tunasema administrative task, kwamba tunaishi katika maisha ambayo tunakuwa katika familia. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kama ni baba au mama kugawa majukumu kwa watu wengine. Maybe let's say una watoto watatu, kila mtu mpe majukumu ili aweze kufanya familia mnaweza kucontrol vizuri mambo yenu hasa katika swala la kifedha. Lakini pia administrative task inakusaidia wewe kuweza kulipa ankara au tunasema bili zako. Let's say unalipa bili ya maji, unalipa bili ya umeme, unalipa bili ya labda tuseme ya kingamuzi kwa maana channel kwa ajili ya TV. Kwa hiyo hii ukiwa unafanya mtindo ambao ni administrative task, unagawa majukumu, labda una watoto watatu, kila mmoja unampa majukumu. Hii itakusaidia pia kuweza kutekeleza majukumu yako kwa wakati na kulipa bili kwa muda ambao unastahili, na pia kuepusha kuweza kuingia katika adhabu au tunasema penalty ambazo kiuchumi hiyo inakuwa ni faida kubwa. Lakini katika mtindo wa maisha pia tunashauri kwamba ili uweze kufanikiwa katika mambo ya kifedha hasa hasa katika familia, tunasema working with others, kwamba jitahidi sana mnavyoishi katika mtindo wa maisha au katika familia kufanya kazi na watu wengine au kugawana majukumu. Isiwe wewe baba au mama unataka kila kitu ufanye wewe. Let's say pengine mama unaenda kufanya maemezi hasa labda sokoni au unaenda supermarket. Unaweza kaenda na mtoto wako mmoja naye au wawili watatu ukawafundisha namna ya kufanya manunuzi. Na sisi tunasema sometimes wakati mwingine wazazi au walezi ndio tunaowafundisha watoto katika namna ya kuweza kupata maarifa. Na hii tunasema sometimes unapokuwa unampa mtu maarifa, unampa namna ya kuweza kuenenda vizuri katika mpango wa uchumi. Na hii tunasema itakusaidia wewe kuishi katika tunasema wisely spending. Sasa wisely spending hii ni mtu unafanya matumizi yako kwa kuzingatia mpangilio ambao umeuweka. Lakini kitu kingine cha mwisho kabisa ambacho tunasema katika familia, namna ya kuweza kumanage uchumi na namna ya kuishi katika financial management ambayo ni nzuri ni kufanya investment. Sasa investment ni kitu pekee ambacho kinakupa ustahimilivu wa uchumi kutoka muda hatua fulani ya maisha kwenda hatua nyingine, na hii pia inakupa tunasema consistency au mwendelezo katika uchumi. Na mnapokuwa katika familia lazima muwe na investment. Sasa investment hii itakusababisha wewe kupa kipato cha ziada katika maisha au tunasema additional income. Sasa hii itakusaidia pia katika namna ya kutengeneza stability au tunasema income ambayo ni nzuri katika maisha. Na always tunasema Watu wengi sana ambao wamefanikiwa wametumia family project, na family project ndio zinazo work, na moja ya watu wengi sana ambao wameweza kupata manufaa wametokana katika familia. Na leo hii tunasema hata katika maandiko matakatifu tunasema Yesu na Maria ni watu ambao walizaliwa katika familia takatifu au wametokea katika familia. Vivyo hivyo katika mtindo wa maisha na uchumi tunaamini katika familia. Sasa wewe unaweza ukaniandikia na ukaniambia kama mzazi ambao unaishi katika familia, je, nyie mna mtindo wa budget? Je, unashirikisha katika namna mnavyofanya matumizi na maemezi let's say pengine ya vitu mbalimbali katika familia? Je, wewe katika maybe pengine wewe ni baba katika familia, je, unagawa majukumu, unafanya kazi na watu wengine? Pengine hili iweze kutusaidia tupate experience na uzoefu. Na mara zote katika uchumi, watu ambao wanaweza kufanya kazi na watu wengine na kujifunza ndo wanaofanikiwa. Lakini pia nakukumbusha pia, endelea kusubscribe YouTube channel ya Bethree Hub, uwe miongoni mwa watu ambao wanafanikiwa. Lakini pia unapata maarifa kwa wakati, na sio kupata maarifa bali ni kupata maarifa sahihi kutoka katika vyanzo ambavyo vinaaminika na vilivyokuwa certified na watu ambao tayari tunaweza kukupa hayo maarifa. Ni Bethree Hub pekee iwe ndio chaguo lako namba moja kabisa katika namna ya kujifunza na kupata maarifa. Na mara zote mimi huwa nasema Bethree Hub, always local but internationalaccepted.